Hello. Siku ya leo nitajaribu kufafanua, nafikiri watu wengi bado wanapata changamoto. Kuna wengine ni wazazi au wengine pia ni vijana wenzangu. Bado wanapata mkanganyiko kwamba ni wapi sehemu sahihi ya kwenda kupata elimu ya graphic designing. Yaani kuna mtu ananijaribu kuniuliza, ananipigia simu, blaza, hivi nahitaji nikasome chuo, ni chuo gani kizuri kwa ajili ya kusoma graphic designing? Wapi ni sehemu sahihi? Chuo gani ni chuo kizuri ambacho kinatoa mafunzo mazuri ya graphic designing? Kwenye video hii sitajibu exactly, sitaenda direct, lakini nitajaribu kukupa utofauti au faida za kwenda kusoma chuoni na faida za kusoma mtaani. Naamini utanielewa vizuri. Nitatoa tu zile tofauti, faida na hasara. Alafu wewe kupitia huu ufafanuzi wangu utakuwa unaelewa kwamba wapi ni sehemu sahihi ambayo unaweza ukajifunza graphic designing au ukajifunza digital skills yoyote ile, kwamba ni labda maybe ni social media management, unaweza ukajifunza labda digital marketing, unaweza ukajifunza ujuzi wa masuala ya video editing. Kwa hiyo nitatoa ufafanuzi chuo na mtaani. Iko hivi. Kwa wale ambao wanatamani kwenda wakidhani kwamba nikienda chuoni naweza nikapata full elimu ya ujumla au nitapata elimu iliyojitosheleza kuhusiana na graphic designing. Labda nikwambie kitu kimoja, nitaanza kuchambua kuhusu chuoni. Elimu ya chuo ni taasisi ya kielimu ambayo ina utaratibu wake katika ufundishaji. Na kwa sasa hivi labda unatakiwa kitu ambacho utakiwa kukifahamu. Hizi skills au digital skills bado haina mitaala rasmi hapa Tanzania. Hakuna chuo ambacho kina mitaala rasmi ya kukufundisha wewe kwa namna ambayo utaweza kuwa na vigezo vya kuweza kufanya kazi aidha kwa kujiajiri au kwa kuajiriwa. Sijui umenielewa vizuri. Nikizungumzia kwamba hakuna mitaala rasmi, nazungumzia walimu wenyewe, lectures. Lecture bado hawana utaalamu. Hawana utaalamu kwa sababu bado hawapo kwenye field. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo hawana utaalamu ambao watakupa mwongozo au watakupa ujuzi utakaoweza kukujenga katika industry halisi. Maanake bado utamaliza, hautakuwa na vile vigezo au hautakuwa na utaalamu ambao utaweza kusimama na kujiingizia kipato. Hiyo ndiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kwenye taasisi za kielimu au waajiri wengi, employers, wanaangalia sana portfolio, sio cheti wala cheo chako au elimu, level ya elimu yako. Yaani hizi skills zinamhitaji sana, au kitu cha msingi zaidi ambacho kinaangaliwa zaidi ni portfolio. Kwa hiyo portfolio ina matter zaidi kuliko cheti. Kwa hiyo lazima uwe na uzoefu wa kufanya kazi, lazima uwe na uwezo wa kufanya kazi, ndio kitu au ndo privilege ya kwanza kabisa. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo hiyo sababu ya pili, tunaangalia portfolio. Portfolio inakuwa ni ngumu kwa mtu aliyeenda chuoni kuweza kujitengenezea portfolio kwa sababu atakosa muda wa kuweza kutengeneza ule ujuzi kamili. Sababu ya tatu ni cost and time. Nafikiri hutanielewa vizuri, lakini nikisema cost and time maana yake nini? Utatoa gharama nyingi sana ukilinganisha na kile kiwango cha elimu au kiwango cha maarifa utakachokipata. Unaweza ukachukua muda mwaka mmoja kwa sababu wana utaratibu wao wa kufundisha, ni tayari ni taasisi ya kielimu au ni VETA. Kwa hiyo wana utaratibu wao wa ufundishaji. Kwa hiyo utatumia muda mrefu sana, kitu ambacho au graphic design inakutaka wewe ujifunze kwa miezi miwili kutokana na uzoefu wangu au miezi mitatu, wewe utaenda kuchukua mwaka mzima na bado hautakuwa na experience yoyote. Sawa? Kwa hiyo utatumia muda mrefu, time nyingi zaidi, lakini pia cost itakuwa ni kubwa kwa sababu utatoa gharama kubwa zaidi. Hizi skills hizi sio za muda mrefu, ni skills just unaweza ukajifunza mwezi mmoja, miezi miwili, tayari ukawa na uwezo mzuri sana wa kufanya kazi na ukaajiriwa sehemu yoyote. Sijui unanielewa vizuri? Yes. Kwa hiyo kutaka kwenda kujifunza kwenye taasisi ya kielimu Ni vizuri, lakini haitakuandaa wewe kuwa katika nafasi ya au kutakuwa kwenye market. Hautakuwa kwenye market kwa sababu wanaokufundisha wale bado hawapo kwenye lile industry, hawapo kwenye field. Akufundishe mtu ambaye yupo kwenye field, anafahamu hatua au level ya skills unayotakiwa kuwa nayo ili uweze kuwa na market au kuweza kuwa na soko. Kwa hiyo kutoka kwenda kusoma chuoni bado sio suluhisho la wewe kufanya vizuri au kuweza kuajiriwa au kuwa na ujuzi utakaoweza kukuingizia kipato. Ujuzi wa graphic designing ni ujuzi ambao unaweza ukajifunza miezi miwili, ukajifunza mwezi mmoja, ukaweza kufanya vizuri na ukaingiza kipato chako tu kwa uhakika. Kwa hiyo hizo ndio tofauti kadhaa ambazo unaweza ukafanya maamuzi wewe kwamba wapi unaweza ukapata elimu mzuri. Ukapata elimu mzuri au ukapata uzoefu wa kuweza kujiendeleza au kutengeneza malengo yako. Nafikiri utakuwa umejifunza. Asante sana. Karibu tena next time. Peace.